Jambo mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika taarifa za alasiri. Kama ilivyo pamoja tunakutana ndani ya dakika 30 zilizosheheni habari, lakini pia masuala mbalimbali ambayo yameweza kutokea maeneo tofauti tofauti, habari za kiburudani. Kana kwamba hiyo haitoshi, tunaangazia pia mitandao yetu ya kijamii kuangalia kile ambacho kimeweza kujiri leo, watu wameweza kujadili nini. Langu jina ni Sofia Kesi, kama ilivyo ada tunakutana pamoja, ni azima yako macho na masikio, tuwe pamoja. Na basi wakati huu ambapo ninakualika, ninayo furaha sana kwa kuwa leo katika gumzo letu la taarifa za alasiri, ni kujulisha tu kama ulikuwa una taarifa ni kwamba leo umefanyika mkutano wa wadau kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, wanakijiji, lakini pia na wadau mbalimbali wa masuala ya jiolojia kuweza kujadili uwezekano wa kuanzisha kituo kwa ajili ya majanga ya kijiolojia. Sasa hapa leo katika gumzo tumebahatika kuzungumza na Profesa Mohamed A. Sheikh, yeye ni mkurugenzi wa Physical Science kutoka COSTECH wakati mkutano ulipokuwa unafanyika. Kwa hivyo alasiri tukakaa pembeni kidogo kuweza kupiga gumzo, na moja kwa moja bila kupoteza wakati, swali langu la kwanza kwa profesa ilikuwa, Profesa, hebu tuambie nini hasa lengo la wadau hawa wote kuweza kukutana siku hii ya leo?
Tumekusanyana hapa leo kuongelea uwezekano wa kuanzisha kituo kwa ajili ya majanga ya kijiolojia, kwa kitaalamu tunaita National Geohazard Center, na sio kipya, wenzetu majirani wanavyo na nchi nyingine zilizoendelea, kwa sababu Tanzania sio kuwa ni kisiwa, ni miongoni mwa nchi za dunia, na pia tuna risk ya kupata majanga na kumetokea kama mitetemeko ya ardhi, lakini pia mafuriko. Hiyo yote ni geohazard ambazo zinaweza kutokezea. Kwa hiyo kama taifa na kwa upande wa Tume ya Sayansi na Teknolojia tuna wajibu wa kutumia wataalamu na utaalamu uliopo kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na watafiti wengine kuona namna gani tunaweza tukaanzisha kituo cha kitaifa cha kuratibu mambo ya geohazards. Kuna wataalamu kutoka katika kila sekta, kuna wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu katika mambo ya disaster management, lakini pia wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Geo Center Tanzania, GST na wadau wengine mpaka wana vijiji wanaokaa katika maeneo ya volcano. Tumekusanyana kwa ajili ya kuzungumza namna gani tunaweza tukawa na center ambayo inaweza ikawa ni msaada.
Naam, ni jambo jema hilo kuanzishwa kwa National Geohazard Center, kituo maalum kwa ajili ya majanga ya jiolojia. Lakini kutokana na mkutano huo, je, kuna dalili zozote za kutokea kwa majanga ya kijiolojia? Ndio maana pengine Profesa mnaamua kukaa kujadili wadau kuweza kuanzisha kituo hicho?
Tukianzisha senta kama hii, inaweza tukapata taarifa za majanga kabla majanga hayajatokea, ili kwa kupunguza athari na pamoja rasilimali fedha, kwa sababu yakitokea matetemeko ya ardhi alafu ukienda katika remediation inaweza ikachukua fedha nyingi, lakini ukijua kuwa kutatokea matetemeko ya ardhi, ukianza kuact kabisa, basi unaweza ukatumia rasilimali fedha, lakini pia madhara kwa binadamu pamoja na mazingira yanaweza.
Naam, sasa kituo hiki sasa tuseme kinaanza lini kufanya kazi, kwa sababu tayari mmekutana wadau, mmejadili mambo hayo mazito ambayo yanaonekana ni mambo makubwa na mazuri. Kinategemea kuanza lini kituo hichi au kuanzishwa lini?
Sisi kama tume, wajibu wetu ni kuunganisha, tuna act kama ni bridge ya kuunganisha academia, watunga maamuzi na watunga sera pamoja na community ambao tunaweza tukaratibu utafiti kwa ajili ya maslahi ya taifa sana. Na majanga yamewahi kutokea mengi Tanzania, lakini tunavyozungumza kuna mfano kama Mount, huu mlima wa Ol Doinyo Lengai, tumepata taarifa kutoka Marekani kuwa unaweza ukaripuka wakati wowote. Kwa hiyo ni wataalamu wazawa ambao wamo katika huu mradi na wanajua. Kwa hiyo tulipopata taarifa hiyo Sisi kama tume tukaamua kuwasiliana na wenzetu wa University of Dar es Salaam na chuo cha ardhi na vyuo vingine, tukaambia tumesikia habari, na kwa upande wetu, kwa upande wa tume tuna wajibu wa kushauri serikali pamoja na mamlaka katika mambo yanayohusu science na technology. Kwa hiyo tumeona tuwakusanye pamoja na tishio la hiyo Mountain Oldonyo Lengai, lakini pia kuna mafuriko. Wakati wa mvua tunawasikia wenzetu wa hali ya hewa wanatoa indhari ya mambo ya mafuriko. Kwa hiyo kama tukiwa na senta moja tunaweza tukaratibu kama taifa haya majanga yote ambayo yanatokana na maumbile, mfano kama matetemeko ya ardhi, mafuriko na majanga mengine ambayo yanaweza yakatokea katika nchi hii.
Naam, ndivyo ambavyo nimeweza kuzungumza na Profesa Mohamed A. Shahi, yeye ni mkurugenzi wa Physical Science kutoka COSTECH, ambapo leo hii walikutana wadau kama ambavyo nimeweza kusema kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, wana vijiji na wadau wa masuala ya jiolojia kuangalia uwezekano wa kuanzisha basi kituo maalum ambacho kitaalamu wanaita National Geohazard Center kwa hapa nyumbani Tanzania, ambacho kitakuwa ni kituo kwa ajili ya majanga ya kijiolojia. Baada ya kuweza kumsikiliza, sasa nigeukie upande mwingine ambapo ninaye mwakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya uratibu wa majanga. Tusaidie utueleze, nyie kama kitengo cha uratibu wa majanga kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, mmeweza kuona mkutano huu umefanyika hii leo, mmeweza kusikia mawazo yao, mmechukuliaje mawazo hayo na kuanzishwa na ama kile ambacho nataka kukianzisha nyie mnakitazama vipi?
Ofisi ya Waziri Mkuu ndio ina jukumu la usimamizi wa masuala ya maafa. Kwa hiyo uratibu wote wa masuala ya maafa unafanywa na ofisi ya Waziri Mkuu. Na sasa katika majadiliano haya yatakayopelekea kuanzishwa kwa senta hii ambayo jukumu lake kubwa litakuwa ni kufanya tafiti na kuja na taarifa mbalimbali zitakazotusaidia kama nchi kupata taarifa za awali kabla ya janga kutokea. Kwa upatikanaji wa taarifa hizi na takwimu utasaidia kama nchi pale majanga yatakapotokea yasigeuke na kwenda kuwa maafa. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kuwa na senta kama hii ili kuweza kuhakikisha kuwa tunapunguza madhara na kama kuna uwezekano majanga yabakie kuwa majanga, lakini yasiende kuua watu, kusababisha vifo, yasiende yakaharibu mali. Yani yabakie kuwa majanga na yasije yakawa ni maafa. Na kama tunavyofahamu ni kwamba majanga yapo ya asili ambayo ni mara nyingi ni vigumu kuyazuia. Kwa hiyo yanapotokea na mkawa na takwimu na taarifa za awali zitakazowasaidia kuhakikisha kuwa mnapunguza madhara yatokanayo na hayo majanga na maafa, basi inakuwa nchi inakuwa na utulivu na watu wake wanaendelea kufanya kazi na kuzalisha mali, na vile vile itatupelekea sasa kwenye uchumi wa viwanda ambao tunautarajia.
Naam, lakini pia katika gumzo letu leo ninaye Nailaba Koyando kutoka kijiji cha Engaresero. Yeye ni mwongozaji na msimamizi kutoka mlima Oldonyo Lengai. Huyu bwana amepata mafunzo maalum kwa ajili ya kusimamia kituo hicho cha mlima Oldonyo Lengai ambapo kimefungwa vifaa mbalimbali vikiwa vinasoma masuala ambayo pia anaweza kutueleza hapa. Kama unavyojua Oldonyo Lengai ni mlima ambao una volkano iliyo hai, kwa hivyo kuna vifaa vimefungwa pale ambavyo vinasoma kile ambacho kinaendelea, na yeye kama guide amepewa mafunzo na nchi tatu kwa ajili ya kusimamia eneo hilo na kusoma vifaa. Lakini kwa kuanza, Nailaba, tuambie nini hasa ambacho wewe unakifanya katika eneo hilo la Oldonyo Lengai?
Mimi ni msimamizi wa vifaa vilivyowekwa pale zinazoweza kumonitor volcano inayozunguka mlima wa Oldonyo Lengai. Viko vifaa nyingi sana pale ambazo zina monitor, ni nchi tatu zimeungana, Tanzania, Korea na Marekani, kuhusiana na swala la volcano. Kwa hivyo mimi kama mimi mwanakijiji wa pale nimepata fursa ya kuweza kuwa Monitoring wa vifaa zile ambazo zinahusiana na volcano ile. So kwa tetezi ambazo zilivuma mwaka jana mwezi wa 7 kwamba inaweza ikalipuka for any time, mimi nilikuwa mmojawapo wa kutoa taarifa nzuri kwamba mimi nipo na nimepanda, sioni badiliko la aina yoyote mazingira yale kwenye ile crater. So nikawa natoa information kwa Dr. Saria ambayo iko hapa Chuo Kikuu Dar es Salaam kitengo cha ardhi.
Naam, kwa hiyo kama ambavyo umeweza kusema ni kwamba hakuna dalili zozote za kuonekana labda volcano kutaka kulipuka kama ambavyo imekuwa ikiandikwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ndivyo ambavyo nataka kutueleza.
Mimi ndio niko pale naona kabisa kila kitu kinachoendelea. Mimi nawaambia msio na wasiwasi. Na waliotoa hiyo taarifa walikuwa wanasema ni National Geographic, lakini baadaye nafikiri walienda wakakanusha kwa sababu taarifa hizo zilikuwa si sahihi. Kwa hivyo kama mimi nimefurahi kituo kama hiki kinachozungumziwa hapa ikiwepo hata nchini kwangu, kwa sababu ni sehemu ambayo hatutahangaika sana. Baadhi ya vitu tutamisi kama tutaenda kuomba nje, lakini zikiwepo hapa, ikiwepo kituo kama hicho tutafurahi sana.
Naam, asante sana. Ndivyo ambavyo tunahitimisha gumzo la taarifa za alasiri, na huyu anaitwa Nailaba Koyando kutoka kijiji cha Engaresero, mwongozaji ama guide wa pale mlima Ol Doinyo Lengai ambaye amepewa mafunzo kusimamia vile vifaa ambavyo vinakuwa vinasoma taarifa kuhusiana na mlima huo. Tumeweza kusikia mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba Tanzania inafanya mpango basi ama inajadili kuweza kufungua kituo cha National Geohazard hapa nchini, kituo ambacho kinahusika na masuala ya majanga ya jiolojia. Leo ndio ilikuwa gumzo letu, na tuelekee katika habari za burudani, yapi ambayo yameweza kujiri.